Unajua hapa kijijini pana kijana ni mshirikina.
Ni mchawi.
Ndiyo. Hivyo basi mimi nitaka nikutume wewe ili ndio ukamchunguze huyo kijana zaidi. Na sidhani wanaomjua, sidhani kama ni wengi. Ninayemjua ni mie tu.
Unaweza ukaniambia kijana anaitwa nani?
Huyo kijana anakaa nyumba za hapo kati hapo. Anaitwa Silva.
Silva.
Ehe. Kwa hiyo huyu kijana nakupa wiki moja tu ukamchunguze. Na tukigundua kama ni kweli, basi tufanye swala la kuliondoa haraka sana hili swala hapa kijijini, kwa sababu itakuja kuwa ni tatizo hapo mbele. Sasa we sasa hivi unaweza kuondoka na kwenda kufanya uchunguzi.
Sasa.
Sawa, we unaweza kwenda, ila ufanye vile nilivyokuagiza, mchunguze huyo kijana
Sasa.
ili tuweze kulirekebisha hili swala kabla halijawa janga.
Babu, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Kila siku naona huu mkoba una karne ngapi kukaa hapa?
Huo mkoba toka babu yangu mimi hajazaliwa huu mkoba upo. Na huu mkoba hamruhusiki kugusa watu kama nyewe wenye umri mdogo, sababu inawezekana ikawa tatizo. Sawa, we nenda kamtafute, kamchunguze huyo kijana ili tujue tunafanya vipi.
Ah, basi mimi naenda.
Haya.
Duli, nisikilize. Sisi tushamuondoa bibi. Yaani bibi tushamuondoa duniani, kwa hiyo sioni tena haja ya kufanya nizamu ya woga. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na hakuna tiba mbadala ya jipu zaidi ya kulitumbua. Chimba. Chimba hapo Duli.
Ngala, hii kasiki iko mbali lakini
Chimbua Duli, kula huku, sisi hatujui kama iko mbali au vipi. Hatuwezi tukatabiri, tumwache refa amue. Na Duli, tukiipata hii kasiki, wape salamu.
lazima tujue.
Wanataka kwenda kupiga chabu hisabati. Kumbuka masharti ya kwa mganga.
Masharti gani hayo?
Mganga ametuambia tukitaka toa lazima tunuie majina ili waweze kujua sadaka yetu ni ipi.
Wacha nitoe mimi.
Sijui unanifahamu? Hasa atakayetoa ni nani? Niachie mimi.
Utoe kasiki.
Ndio.
Toa kasiki basi.
Good.
Umaskini basi.
Kwisha.
Na lazima mwaka huu tutauonesha. Fanyia sie ujinga hapa. Tuzalilisha tu kutaka shindana na sisi. Umoto mwingine. Hele, nini chukue mimi?
Ngala. Niache nichukue mimi kasiki.
Duli we mdogo. Oh.
Acha kasiki.
We mdogo.
Ngala. Kumbuka mganga alisema kasiki tusing'ang'aniane. Lete kasiki.
Lakini hilo itabidi kuuza nde mimi.
Ngala, twende sote.
Hem, kwanza hatujaliangalia ndani. Titie. Jembe tu. Tuondoke.
Hapa.
Achana napo. Shida yetu imekwisha kufanya nini?
Chikoti.
Shikamoo mtani.
Marahaba, vipi hali?
Nzuri tu kwema.
Kwema zotokako?
Safi, tunashukuru Mungu. Naona mambo yako kidogo.
Tafuta dawa fulani nasitafuta hapa.
Kwani dawa gani?
Hii unajua mtoto pale anapozaliwa huwa anakuwa na mshipa. Sasa ukimchemshia dawa hii inakuwa anapungua. Unaondoka hasa ule mshipa kama anaumwa na kitovu.
Okay, sawa. Sasa mimi wacha niwahi nyumbani kwa sababu nimetoka sana, iko hapo kondeni kidogo.
Sawa, ila Chikote, kwa kipindi hiki hutakiwi kuwa na mawazo kiasi hicho, kwa sababu hii ni safari ya kila mmoja.
Ni kweli, lakini ni lazima niwe na mawazo kwa sababu kama unavyojua kuondokewa na mtu si jambo dogo. Mtu uko naye unaishi naye baadaye na kutoka tu hafla. Ni lazima yani uwe katika mawazo. Ndio maana nipo katika mawazo.
Sawa, ila Chikote, Waswahili wanasema kuwa uyaone.
Una maana gani msemo huo?
Kifo cha bibi yako inavyosemekana si bure, na ukamwanye vijana mkue muyaone.
Kifo cha bibi si bure?
Ndio.
Una maana gani?
Inavyosemekana kwamba kifo cha bibi yako mna mkono wa mtu, hajafa kihaki bibi yako. Sikiliza Chikote, ukitaka kulijua hili kiundani, nitafute kwa muda wako ili niweze kukueleza vizuri.